Nadhani wengi mlitazama ama mliona ile habari ambayo ilitrend siku ya jana ambayo ilikuwa ikimuhusisha Chief Judge wa mashindano ya Bongo Star Search kwa hapa nyumbani Tanzania. Ni kuhusiana na tukio ambalo ama kauli ambayo alizungumza siku ya juzi kuamkia jana kwenye mashindano ya Miss World Tanzania. Wakati wanatoka pale, waandishi wa habari walijaribu kumapproach ili kufanya naye interview, na yeye akakubali akasimama, lakini baadaye alipoona zile mic akauliza nyinyi ni media gani? Vijana wakajibu, na baada ya vijana kujibu wale waandishi, Madam Rita akasema yeye afanye interview ama mahojiano na media uchwara. Sasa ile baada ya kupostiwa ilipokelewa tofauti na kila mtu, kila mtu alipokea kwa namna yake, na kikweli jambo lile liliwakera baadhi ya waandishi na walionyesha kuchukizwa na kidesign kama Madam Rita alionekana kama amedharau vyombo vya habari. Sasa jambo likaenda, tukaona Madam Rita akiomba radhi na anasema anakusema kuwa siku ile ilikuwa kwenye mudi mbaya, kwa hivyo ameomba waandishi wa habari na akahitaji ile media kuwa imsamehe kwa sababu hakuwa kwenye mudi nzuri, au sio? Na tukaona baadaye zile media ambazo zilitaka kufanya interview ama zilijibiwa vile vibaya zikapokea msamaha wake na kusema kuwa tumekusamehe, maisha mengine yaendelee. Sasa muda mchache uliopita, star muziki wa Bongo Flava pia Harmonize kupitia Insta story yake naye amekuja na kuandika ujumbe mrefu sana, lakini pia chini ya huo ujumbe akiwa ameambatanisha na screenshot inaonyesha cover ambayo siku ya jana msanii wa muziki wa Bongo Flava pia Kusa alifanyiwa mahojiano na 7 Media, na kwenye hiyo caption kidizani kama ndo imemfanya Harmonize aje aandike ujumbe huo. Kwenye hiyo caption inasema Kusa hamchana Harmonize, wimbo mpya na Diamond, Alikiba amsifu, you understand, ikawa inaendelea huko mbele. So design kama Harmonize imeona kama kuna kauchonganishi fulani hivi, yani Kusa amemchana Harmonize nini wakati wako vizuri na wamefanya kazi vizuri. Sasa kupitia kwenye Insta story yake Harmonize yeye alienda akaandika hivi: We all love medias, mchango wao ni mkubwa sana, ila kuna baadhi ya media za kiwaki sana hazizingatii uweledi wala madhara ya wanachokiandika kwa mtu husika. Nini madhara yake? Wanachoangalia wao ni numbers na maslahi binafsi. Kwa maana hiyo Miss akamtagi Madam Rita pale, alikuwa sahihi kuuliza hii ni media gani? Lengo lake ni kuhojiwa na media yenye trust. Chochote atakachokisema kitapelekwa katika jamii na kwa maana ile kwa kuwa sisi ni wajamaa sana, tunaishi kijamaa. Imeonekana kama dharau. Ukijiuliza nini kimemfanya post ile video, ndugu mwandishi hatakupa jibu zaidi ya kutaka aonewe huruma bila kujua na haribu brand ya mtu aliyoitengeneza kwa miaka mingi. Ukweli mchungu, hiyo media binafsi ndio kwanza nadhani alikuwa anataka kumaanisha kwa ndo kwanza ameiona. Wakina sisi tunaijua because tunakutana medias kila siku, ila kifupi imeanza bahati mbaya. Harmonize naye akiwa anaandika ujumbe wake inabidi usome kwa makini sana. Sasa hapa akaendelea kwa kuandika, mama yangu hakuwa na PR wa kufanya organization, ila tukiwa wa kweli kabisa, mfano wewe ndio Kusa, next time utashindwa kuuliza hii media gani? Hapo akiwa anamaanisha hiyo posti ambayo ameishia hapo ya Kusa akiwa anahojiwa na 7 Media na caption ikiwa imeandika kama kauchonganishi fulani hivi. Sasa Harmonize akaendelea kwa kuandika, kwa uchochezi huu medias, ukiwa unajijua kama unaanza basi tambua kuna watu wametengeneza trust yao katika jamii kwa gharama kubwa sana. Swali lako linaweza likamfanya mtu aonekane sio wa maana katika jamii. Hivyo ukweli ni kwamba watu maarufu wengi huwa wanaogopa kufanya mahojiano na media mpya. Yes, tunahitaji sana na ziendelee kuongezeka, ila kama unajua unaanza, nenda mdogo mdogo, kaa karibu na media zilizokutangulia zenye uzoefu na weledi zaidi. Ukifanya hivyo utapata fursa ya kumhoji yeyote mdogo wangu anayepenyeza maswali yako huko, unaipenyeza maswali yako huko, ukijenga weledi au the best. Huo ndio ujumbe wa Harmonize mara baada ya tukio la jana kutrend kuhusiana na Madam Rita na media ambazo kwa zinataka kumhoji, na yeye akasema mimi sifanye mahojiano na media uchwara. So design kama Harmonize naye amekuja hapa na amemkingia kifua Harmonize kuhusiana na I mean, amemkingia kifua Madam Rita kuhusiana na ile video. Though nimeona jana kwenye moja ya mifano ambayo alikuwa akitolea kwenye ile post ya Madam Rita baada ya kuwajibu wale waandishi, alikuwa anasema nyie mlimkataga hata Harmonize, lakini angalieni leo Harmonize yuko wapi, understand? Lakini Harmonize leo yuko hapa na amemkingia kifua Madam Rita kuhusiana na akili. Na of course unajua Tukiongea tu ukweli, hizi kazi zinahitaji experience. Yaani kama umetoka chuo uko fresh, hauna experience, haujaangalia namna gani unafanya kazi, kikweli utabaki unauliza maswali ambayo hayana msingi, kitu ambacho kitapelekea hata mtu mwingine asitamani tena kuhojiwa na wewe tena. Kwa hivyo kwa ndugu waandishi ambao kiukweli kabisa wanaanza, wanahitaji ku practice, lakini pia kumfahamu source, yule mtu ambaye anaenda kumfanyia interview, ili mambo kama haya madogo madogo yasiweze kutokea tena, usio. Mimi naitwa Nicky Tozi na kama kawaida lazima nikupe mchongo ili upate pesa, kwa sababu mimi natamani nikuone wewe ambao unanisikiliza sasa hivi. Kama hauna gari basi umiliki gari, na hata kama unalo basi uongeze gari lingine. Na sehemu pekee ambayo unaweza kupata magari lakini pia ukapata na pesa taslim ni PMBet. Nenda sasa kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mpaka baadaye, bye bye.